Yo, what's poppin'? Inakuaje? Mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Hope so tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuwa mwanafamilia wa 69. Na najua wewe ni mjanja, toka tayari umeshafanya hivyo. Bana, story ambayo inaendelea kutake headlines huko mitandaoni lakini pia mitaani, story hii imekuwa ikizungumzwa sana ni juu ya suala la msanii kutoka Konde Music ambaye anaitwa Ibraah. Ibraah ambaye tushamzoea kwa kusema oya oya, ambaye ametoroka Mirembe. Sasa hivi watu wanamzungumzia kwa mengi sana. Wanasema kwamba Ibraah sasa hivi anaomba misaada bana, Watanzania wamchangie bilioni 1 akamlipe Harmonize. So hiyo kila mtu anaongelea kuhusu hiyo issue na kusema kwamba kwa nini Ibraah arudi kwa Watanzania aombe bilioni 1 achangiwe ili atoke kwenye lebo ya Konde Music. Kuna kitu gani mule? Kwa nini msanii huyu ana haraka zaidi ya kutoka na kutokusubiri kumaliza mkataba wake, amalize na ondoke zake, lakini anashirikiza kuondoka mapema zaidi? Kuna kitu gani kinaendelea? Watu wanaulizana sana. Wakati sakata hili la Ibraah likiendelea kutake headlines, sasa Baba Levo ambaye kama unavyomjua yeye kidogo mahusiano yake na upande wa Harmonize hauko vizuri, yeye ana base sana na upande wa Wasafi. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo alikuwa ameposti video ya Ibraah, alikuwa amekaa kwenye gari hivi, amevaa track zake za rangi ya kijani, alafu akawa amechill, lakini chini pale akaandika, aliweka caption ambayo inaonyesha kama viemoji vinacheka, yani anacheka kuhusu Ibraah, anamcheka Ibraah. Hatujui shida ilikuwa ni nini au sababu ama dhamira ya posti yake Baba Levo, lakini kwenye hiyo posti bana akawa ameongezea kwa kuweka nyimbo ya Juma Nature ambayo inaitwa Dogo. Sasa hii ngoma ya Dogo, ukisikiliza mistari ya Juma Nature ambayo ameimba humu ndani, ilikuwa anamsema dogo fulani hivi ambaye alikuwa amelelewa kwenye mazingira fulani ambayo sio mazuri, na mwisho wa siku mazingira ambayo alikuwa amelelewa baadaye akamletea shida kwa sababu hajalelewa vizuri, lakini pia maisha ya shida alikuwa hajayazoea. Kwa hiyo baada ya shida kumkuta akajikuta yeye tena hayupo katika hali nzuri. Kwa hiyo wale ambao walilelewa katika maisha ya shida ndio ambao wanafanikiwa. Ndio ujumbe ambao upo kwenye hii ngoma ya Juma Nature ambao unaitwa Dogo, ndio ujumbe ambao ameunganisha kwenye post ya Ibraah. Huyu ni Baba Levo bana. Kwa hiyo amefanya hivyo na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu bwana, walimwengu hawakosi la kusema. Baada ya posti hii kuachiwa na Baba Levo, kuna watu wakashuka kwenye ile posti na kuanza kuandika komenti zao. Kuna huyu jamaa anaandika oya we, oya we, sio kila mtu anaweza kuhudumia lebo, vitu vingine mwachieni Mondi tu. Kwa hiyo huyu anaamini ya kwamba Diamond ana uwezo wa kumiliki lebo na maisha mengine akaenda kwa wasanii. Haya, kuna mwingine anaandika oya we, oya we, kama limetoloka milembe. Kaandika hivyo alafu kaunganisha na emoji za kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba wewe kinachokuchekesha nini mzee, mbona mbayuwayu nyingi? Huyu kamzingua Baba Levo baada ya kuona Baba Levo ameposti hiyo picha kwa kucheka, akaamua amuulize mbona mbayuwayu nyingi mzee. Lakini kuna mshikaji mwingine akawa ameandika hapa, amesema Tanzania level ni mmoja tu, WCB. Basi hizo zingine ni vichaka tu. Lebo lazima iwe na manager, iwe na usimamizi, hasa hizo zote ukiangalia amna. WCB imetoa vipaji vikubwa sana, Rayvanny, Harmonize, Lava Lava na Zuchu. Sio kuwatoa tu, pia wana mafanikio. Ukija Mbosso na Dvoice kwa namna moja walikuwa wameshatambulika, ilikuwa kubrandiwa tu basi. Asa WCB unaweza kuifananisha na lebo gani? WCB lebo kubwa East Africa. Mondi alikuwa akidai watu wanamuona jao, sasa hivi ndio watu wanaelewa tena. Alikuwa inastahili hata awadai, maana amna msanii nje ya WCB katolewa na lebo yake na akaweza kujisimamia. Nani? WCB for life. Akamaliza hivyo. Kuna mshikaji pia akaandika hapa akasema, nilibeti mchizi wa Tandale alikuwa anauza mihogo koko, siku hizi anaishi Madale, amejipata Bakanja ba Mr. Duka la Modo Brazameni kapata wanja. Hicho ndio kichwa ambacho jamaa kakiandika hapa. Lakini mwingine pia akaandika kwa kusema, da we jamaa bana, sema mwanangu Ibraah, unaikumbuka track yako ya Hayakuhusu uliyomuimbia Rayvanny? Sasa hivi ndio unatambua kuwa kati yako na yeye nani hayamuhusu. Kuna mwingine pia akaandika hapa, leo kwake kesho kwako, siku ukifukuzwa na Mondi sijui utaenda wapi, na hiyo kitambi mchongoko Huyu ukamwandikia Baba Levo sasa hapa. Lakini pia wewe una nafasi ya kuandika maoni yako juu ya hiki ambacho Baba Levo amekiposti. Ameweka picha ya Ibraah na emoji za kucheka sana, alafu kaeka wimbo wa Juma Nature ambao unaitwa Dogo. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo wa Juma Nature ule wa Dogo, basi utaelewa nini Baba Levo alikuwa anamaanisha kwenye posti hii ya Ibraah. Basi hope so tayari umesubscribe na kubonyeza alama kengele, like, comment na kushare kwenye channel yetu ya YouTube hiyo ambayo inaitwa 69Mediatz. Unakuwa mwana familia kabisa. Fika pale Facebook, Instagram, andika 69Mediatz. Unakuwa unatupata vizuri kabisa. I go by the name of Ali at 13. I'm out.